Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika habari za michezo na burudani zilizoandaliwa na mwanahabari wetu Joseph Mbezu.
Mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Young Africans wameingia kambini rasmi kujiwinda na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya wanalambalamba Azam FC utakaopigwa siku ya Jumamosi. Yanga inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa na alama 25 nyuma ya Azam FC katika nafasi ya pili yenye alama 30. Hivyo Yanga watahitaji ushindi katika mchezo huo kujihakikishia mbio za ubingwa ambazo zinaongozwa na Simba Sports Club iliyo katika nafasi ya kwanza na alama 32. Na barani Afrika leo kuna michezo miwili ya kundi C katika michuano ya ubingwa mataifa ya Afrika yani CHAN inaendelea huko nchini Morocco. Equatorial Guinea itamenyana na Nigeria huku timu ya taifa ya Rwanda Amavubi itachuana na Libya. Na barani Ulaya hatimaye uhamisho uliokuwa unasubiriwa kwa hamu mwezi Januari umekamilika. Klabu ya Manchester United imemtangaza rasmi Alexis Sanchez kuwa mchezaji mpya wa klabu hiyo, na mabingwa wa kombe la FA Arsenal wamemtangaza Henrikh Mkhitaryan kuwa ingizo jipya katika kikosi hicho. Swali lililopo ni je, wachezaji hao wataweza kuleta mabadiliko kwenye vikosi hivyo? Tusubiri tuone. Na leo kutakuwa na mchezo mmoja marudiano katika kombe la ligi kuu ya Uingereza maarufu kama Carabao Cup. Bristol City watakuwa nyumbani Ashton Gate kuwakabili vinara wa ligi kuu ya England Manchester City. Katika mchezo wa awali City waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Na nchini Hispania kwenye kombe la mfalme ama Copa del Rey, Sevilla watakuwa nyumbani katika dimba la Ramon Sanchez Pizjuan kualika vijana wa El Cholo Atletico de Madrid.
Asante sana Joseph Mbezu kwa habari za michezo na burudani. Lakini kabla hatujahitimisha taarifa yetu ya habari, tupate tena muhtasari wake. Nabii Nicolaus Suguye wa kanisa la WRM atoa msaada wa fedha katika kituo cha polisi Stakishari jijini Dar es Salaam. Makundi ya wanawake kutoka mashirika tofauti yaandamana nchini Kenya. Na klabu ya Yanga imeingia kambini kujiwinda dhidi ya Azam FC. Na huo ndio mwisho wa habari kutoka WRM Habari. Mtangazaji wako ni mimi Esther Mary Sanga, lakini pia unaweza ukazipata habari zetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Prophet Nicolaus Suguye, pia kupitia YouTube channel ya WRM TV. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa WRM TV. Kwa heri.